Nasema tujiulize tunakwenda wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Eneo la pili na muhimu zaidi ni kutambua wajibu wenu. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni kutambua wapi tuliko kama baseline, lakini haki haiji bila wajibu. So eneo la pili ni kutambua wajibu wenu moja moja, bibi na mabwana, na hili ni muhimu zaidi. Kutambua wajibu wenu, nini mfanye. Sasa nini wajibu wenu, nini mfanye, nini tufanye kama jamii moja moja na jumla, jumla na rejareja. Hii nimeichukua katika sala tunasali wa Kristo well wa Katoliki. I mean wa Korinto. Aka wa Korinto. Tunasali tukitubu na kusema, nimeichukua katika sala ile Katoliki wa Korinto, tunasali tukisema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Kivipi? Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na and this is the cream of the whole thing. Nimekosa, yes, kwa mawazo, kwa maneno, maneno mbovu mbovu. Na kubwa zaidi ndio hili, nimekosa kwa kutotimiza wajibu. Upo ujue sasa, baada ya mjadala huu kuwa hewani, angalizo, baada ya mjadala huu sasa kuwa uko hewani na kuwa tumekufungulia njia open sesame, kuanzia katika vitabu mama vinavyozalisha mjadala huu ikiwemo Illiterate Graduates, basi nasema hamlikwepi hili tena, hili litawaganda kama ruba. Sasa kwa sababu nazungumzia jukumu lenu letu moja moja katika nafasi yake, katika nafsi yake, jukumu letu lenu moja moja na kama jamii, imenipasa kuhitimisha kwa hekima pana sana, maana ningetamani uendelee kwa sehemu ya huu, maana hii ni a tip of an iceberg, ni a drop in the sea, ni dondoo tu. Mazungumzo ya awali kukualika ushiriki mjadala huu. Kwa hiyo inanipasa kuhitimisha kwa hekima pana sana. So get this. Hayatokei masaibu isipokuwa kwa mikono yetu wenyewe. Na ujue haya si maneno yangu mie. Maneno haya alisema Prophet Muhammad. Peace be. Yes, maneno haya alisema Prophet Muhammad, peace be upon him. So ili kutimiza jukumu letu, jukumu langu kwenu, na ili ninyi muweze kutimiza majukumu yenu, imenipasa kuwakumbusha hekima ya Wachina. Baada ya hekima ya Prophet Muhammad. Wachina husema, sikia kwa uzuri. Wachina husema picha moja inabeba maana zaidi ya maneno 10. Oh. Namaanisha maneno 1000. Picha moja hubeba maana zaidi ya maneno 1000. So katika kuhitimisha, nitakuletea story mbili za kweli, story mbili za kweli, ili stori hizi ziwe picha kwenu, kuwa nayo kuambiani ni maneno ya kweli na ni kwa manufaa yenu, ili msichelewe. Nasema stori hizi nawaleteani ili ziwasaidieni kujitafakari kabla hamjaamua ima kumexcommunicate, kumtenga au kujitenga na mtoa hoja au mawazo yake, mapendekezo yake, hoja na mjadala wenyewe. Kwa upande wa pili nasema hii ni fursa kwenu, ni fursa ya kufanya maamuzi sahihi kumfuata mtoa hoja. Ha? Si lazima mnifate mazima, lakini meet me halfway nasema. Ha? Tumieni fursa hii kutafakari tofauti ninazokuleteeni, mawazo mapya ninayokuleteeni. Mazuri yachukueni. Msikoelewa, mliko na mashaka, basi niitani. I'm all here. Ha? Kwa kauli ya Bwana Yesu akasema, niiteni nami nitaitika. Sasa stori ya kwanza ili kukupani evidence au kuwachagiza kutimiza majukumu yenu na kufungua macho yenu hasa ya ndani na masikio yenu hasa ya rohoni, ili msiachwe nyuma, msipoteze lulu, msipoteze almasi kwa kuendelea kushikilia kichupa Na huku yenu ilipaswa kuwa almasi. Sasa stori ya kwanza hii hapa. Baada ya ugunduzi wa simu, ili msichelewe, msipoteze fursa. Baada ya ugunduzi wa simu, wagunduzi wakaenda bungeni kufanya pitch. Stori ya kwanza, yaani kuwashawishi watunga sera wenye maamuzi, kuishawishi serikali kubariki matumizi ya simu katika mawasiliano yake. Na ujue si Dodoma, ha? Hiyo ni Uingereza. Of all the countries ilikuwa Uingereza. Hiyo ni stori ya kwanza nakuleteani. Nasema wagunduzi wa simu wakagundua simu, matumizi ya simu, na wakaenda bungeni kufanya pitch. Nimesema kuwashawishi serikali wapokee matumizi ya simu katika mawasiliano ya kiserikali. Na anasema ujue si Dodoma, ni Uingereza of all countries. Sasa sikia, la kushangaza, wabunge wote unanimously kwa kauli moja wakatupilia mbali ugunduzi huo wa matumizi ya simu altogether. Hilo la kwanza. Lakini muhimu zaidi ni kwa nini? Wakasema simu ni nini? Ya nini? Get out of here. Nimechomekea hiyo. Get that garbage out of here. Nimechomekea. Sema ondokeni hapa, hatuhitaji simu. Sasa hii ya kweli, wakakataa ugunduzi huo na matumizi ya simu. Kwa nini? Huu ndio ujumbe wangu. Wakasema mtazamo wao ndio ujumbe wangu kwenu. Sema this is the cream of the whole thing wa story hii ya kwanza. Kwa nini hawataki simu? Sikia jibu lao. We have enough messengers here. Hatuhitaji simu. Tuna matarishi na mamessenger wa kumwaga hapa Uingereza. Tuna matarishi na mamessenger wa kutosha hapa Uingereza. Hatuhitaji simu. Na yumkini wakasema, wakajisemea, tuna mamessenger na matarishi wa kutosha hapa Uingereza, na wanajua kukimbia sana, wamekuwa trained sana, wana spidi kubwa sana, wanaweza kufikisha taarifa kwa wakati. Fast wanaweza kufikisha taarifa. Sha. Well, hatimaye walipokea na kuanza kutumia simu miaka 15 baadaye, wakiwa tayari wamechelewa na hatimaye kuachwa. Huh? So nasema never say never. Na story hii nilipata katika story hadithi iliyokuwa na title hiyo, never say never. So kwenu mnaohoji mkisema, mnaojihoji au kunihoji au kujihoji, sema huyu nani? Ukara? Utachelewa. Sasa sikia picha ya pili. Na hii ndio kali zaidi. Iko hivi. Alipowataarifu rafiki zake na ndugu zake kuwa amegundua namna ya watu kuongea kwa simu jimbo kwa jimbo. Jimbo kwa jimbo, kilomita maelfu bila matumizi ya waya. Hii mnaita wireless. Leo inaitwa wireless. Alipoambia rafiki zake na ndugu zake ame crack namna ya kuweza kuongea watu jimbo kwa jimbo, kilomita maelfu kwa maelfu huko Marekani. Sikia hii. Ndugu zake na rafiki zake Marconi chap walimdaka, wakamgag, wakamtia matambala mdomoni asiende kuongea upuuzi, wakamfunga kamba miguu na mikono, na kisha chap au wakamkimbiza Milembe. I mean Milembe ya huko Marekani. Milembe ya Marekani. Na Marconi ni Marekani. Maana wagunduzi wako huko. Si yetu bata. Si yetu bata, kubeti, si bwananga, chura, vijora, madera na kadhalika. Sasa Hiyo nimechomekea, haikuwa kwenye script. Nini kikatokea? Marconi hakuwa na tatizo, ila wao ndio walikuwa na tatizo. Walikuwa na maono yasiyozidi urefu wa pua zao. Hawakuamini katika uwezo wetu mkubwa wa kwenda nje ya box, kwenda nje ya mazoea, wa kutenda na kufikia uwezo mkubwa zaidi ya tulionao kwa leo. Nasema Marconi alikuwa a man of the future who lived before his time, mtu wa kesho aloishi na watu wa leo au wa jana hawangemwelewa. Sijui uko upande wapi, upande upi, lakini jitafakari. Sikia hii. Nini kilifata? Obviously alikuwa hana tatizo, hatimaye aliachiwa. Nasikia hii. Invention ile kichwani kwa Marconi ndiyo tech mama ya tech na apps hizi zote tunaona na kushuhudia katika radio, wireless, cell phones, TV na apps za kisasa almost zote tunazoziona leo. Ule ndio ulikuwa mwanzo wa maendeleo haya tunaona leo katika wireless system, mobile phones, TV, radio na kadhalika. Jua uko upande wapi, upande upi, lakini jitafakari. Sikia hii. So nasema kwenu mliokusudia kumkataa mtoa hoja, kwa maneno ya mzee Amir Shaban Sembe, mzee Sembe, popote ulipo Dar es Salaam au Muheza, asalamu alaykum. So kwenu nasema mliokusudia kumkataa mtoa hoja, kwa maneno ya mzee Amir Shaban Sembe almaarufu mzee Kidevu Kidevu, kwenu nasema pole pole,